Na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Mbeya ameisimamisha kazi bodi ya chama cha akiba cha kuweka na kukopa cha Uwamu SACCOS cha jijini Mbeya baada ya bodi hiyo kushindwa kurejesha kwa wakati shilingi milioni 248 ambazo imetumia kununua kiwanja bila idhini ya wanachama.
Chama cha akiba cha kuweka na kukopa cha Uwamu SACCOS kipo ndani ya bonde la Uyole jijini Mbeya, ambapo inadaiwa kuwa bodi ya chama hicho imenunua kiwanja chenye ukubwa wa hekari 2 kwa thamani ya shilingi milioni 248 bila idhini ya wanachama, hatua ambayo imepingwa vikali na wanachama hao, hivyo kuitaka bodi kurejesha fedha hizo haraka, lakini imeshindwa kurejesha kwa wakati. Ndipo wanachama wakamuomba mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria ya ushirika.
Mrajisi, ninaomba tuongoze kama watoto tuliokuja kwako. Umesikia kilio chetu, wenzetu ikiwezekana kama wametukwaza waonywe, na wakionywa wachukuliwe hatua za kisheria.
Jibu ni kwamba zile hela warudishe, na ndio wanachama wote watatulia, na ndio wote wanachama nataka ile hela irudi, hakuna kitu kingine.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya Uwamu SACCOS Rose Mlaga akakiri kosa na kuomba msamaha.
Hatujaingiza sana, ila kwa maneno yenu na sisi tumeelewa kwamba tumetumia madaraka vibaya. Pesa zipo, kiwanja kipo, hatujakuwa.
Akiwa tayari amesikiliza pande zote, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Angela Maganga akatumia sheria ya ushirika jedwali namba 6 kuisimamisha kazi bodi na kuwataka wajumbe wa bodi hiyo kutoondoka ndani ya mkoa wa Mbeya hadi hapo watakaporejesha fedha hizo, huku pia akifuta miradi yote ya ununuzi wa viwanja ambayo inaendelea ndani ya chama hicho.
Angalia mwelekeo wa mkutano huu, wanachama karibu wote wamepoteza imani na nyinyi. Ili kujenga imani ya wanachama, ili kuwa na hali salama kwenye chama, ili kuhakikisha chama kinarudi mahali pake. Sasa kupitia kikao hiki, kupitia mkutano huu, ninawasimamisha viongozi wa bodi.
Akiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.